Leo wote hao wanatoka Benki Kuu ya Tanzania kwa maana ya BOT. Mgeni wa kwanza ni Bwana Kennedy Nyoni, yeye ni mkurugenzi wa usimamizi wa mabenki. Karibu sana kwenye kipindi. Hali kadhalika ameongozana na Bwana Augustine Hotai, yeye ni meneja idara ya leseni, sera na uendeshaji. Wote hawa nimesema hapo awali wanatoka Benki Kuu, wako hapa kutupatia ama kutueleza katika mada yetu moja kubwa kabisa. Tunazungumzia usimamizi wa sekta ya mabenki na tutajikita katika tulikotoka, tulipo na utekelezaji katika yale ambayo yameadhimiwa kuhakikisha kwamba benki hizi zinasimamiwa na kufanya shughuli zote za kifedha kwa makini. Kwa kuanza moja kwa moja, naomba niongee na mkurugenzi wa usimamizi wa mabenki Bwana Kennedy Nyoni atueleze kwa utangulizi sababu za usimamizi wa mabenki, shughuli za kimabenki na taasisi za fedha ziko namna gani. Karibu sana.
Asante sana Bwana Albert. Labda kwa kuanza ningewaeleza watazamaji kwamba Benki Kuu inatimiza miaka 50 toka ilipoanzishwa. Kwa hiyo kwa ajili ya kutumia fursa hii tumeona ni wakati mwafaka wa kuwaeleza Watanzania shughuli mbalimbali za Benki Kuu, na kwa leo kama ambavyo Bwana Albert amesema tutazungumza kuhusu usimamizi wa mabenki. Sasa pengine tuanze na shughuli yenyewe ya usimamizi wa mabenki ni shughuli gani?
Ndio.
Shughuli ya usimamizi wa mabenki ni shughuli inayohusisha mchakato mzima wa utungaji wa sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ambayo inasimamia shughuli za kibenki. Na shughuli za kibenki zinatofautishwa kwa kiasi kikubwa na shughuli nyingine za makampuni mengine katika maana kwamba shughuli za kibenki zinahusisha kukusanya amana kutoka kwa wateja mbalimbali na kuzitunza zile amana na kuziwezesha, lakini jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba wale wateja wanapokuja kuhitaji amana walizoweka basi zinapatikana bila ya tatizo. Kwa hiyo hiyo ni shughuli ya kibenki. Sasa katika usimamizi wa shughuli za kibenki kama nilivyosema, tunaanza kwanza na utungaji wa kanuni na sheria za kuongoza hizo shughuli. Baada ya hapo hutungi tu sheria na kuziacha. Baada ya hapo kuna kusimamia sasa mabenki kwamba yanaenenda kadiri ya sheria, kanuni na miongozo, na vile vile yanafanya kazi kwa mujibu wa matarajio ya wawekezaji pamoja na wateja wa benki husika. Kwa hiyo shughuli yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba sasa benki hizi ambazo tumezipa leseni na vyombo vingine vya fedha ambavyo viko chini ya usimamizi wetu vinafanya kazi kwa mujibu wa sheria na vile vile vinafanya kazi kadiri ya matarajio ya wawekezaji na wateja kwamba zinapata faida, ile faida inaongeza zile shughuli na faida kwa taifa pia kwa uchumi. Bwana Albert na watazamaji, ni kwamba benki sio tu sehemu ya kwenda kuweka fedha. Benki inasaidia majukumu mengine mengi. Jukumu la kwanza ni kwamba ni sehemu ya kuweka fedha, lakini vile vile inawezesha mifumo mbalimbali ya malipo na inasaidia vile vile serikali katika kutekeleza sera za kiuchumi za serikali. Kwa hiyo utaona kwa umuhimu huu wa mabenki kuna haja kabisa ya mabenki haya kusimamiwa, kwa sababu kwanza yanashughulika na fedha za watu, lakini pili yanawezesha mifumo hii ya malipo ambayo iko hapa nchini, yanaiwezesha serikali kutekeleza na sera mbalimbali za uchumi na za kifedha, na vile vile kuhakikisha kwamba mifumo hii ya mabenki na shughuli nyingine za fedha hazitumiki kwa madhumuni ambayo sio sahihi. Sasa kutokana na miongozo tulionayo,
Ndio.
tuna sheria. Kwanza kabisa sheria tatu muhimu. Sheria ya kwanza ni sheria ya Benki Kuu ambayo kifungu namba 5 cha sheria ya Benki Kuu kinaipa sasa Benki Kuu wajibu au majukumu ya kusimamia shughuli za kibenki na vyombo vingine vya fedha. Tutazungumza baadaye hapo ni vyombo gani vingine vya fedha ambavyo vinasimamiwa na Benki Kuu. Na Benki Kuu kuna sheria sasa ya mabenki na vyombo vya fedha ambayo sasa hiyo inaeleza kwa undani kabisa jinsi gani shughuli za mabenki zitasimamiwa. Na hii sheria ni sheria ya mwaka 2006, tunasema the Banking and Financial Institution Act of 2006. Na kwa mujibu wa sheria ile sasa inampa gavana au benki kuu mamlaka ya kutunga kanuni mbalimbali. Na kwa hiyo tunaongozwa na sheria hizi mbili na kanuni zinazotokana na hiyo sheria. Na sheria ya tatu ni sheria ya fedha za kigeni, the Foreign Exchange Act, nayo inatumika katika kusimamia shughuli za kibenki. Sasa ndani ya Benki Kuu shughuli hii ya usimamizi wa mabenki imepewa kurugenzi ya usimamizi wa mabenki ambayo sisi wawili tunatoka, na mkurugenzi hii na idara nne, lakini mimi ni kama mkurugenzi na wasaidizi wengine wa nne ambao wanashughulika katika kufanya haya majukumu. Jinsi gani tunasimamia?
Haya, mpenzi mtazamaji, uchukue huu ndio utangulizi kabla hajazungumza jinsi gani wanasimamia mabenki. Nikumbushe tu kwamba kipindi hiki kinakwenda hewani kwa kusaidiwa naye King Magawa, nipiga picha asubuhi ya leo, hali kadhalika Juliet Gabagambi, mwanadada Siupavu ndio mwisho matangazo kama ndivyo ada ya King Godfrey Kasolala ndio upande wa graphics, anahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawia. Tafadhali kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho, wageni wangu ndio wanakwenda. Sasa tuzungumzie namna ya usimamizi wa BOT. Tafadhali karibu.
Asante Bwana Kilala. Sasa namna ya usimamizi wa mabenki kadiri ya taratibu za BOT, kuna namna kuu mbili. Namna ya kwanza ni benki ikishapewa leseni, imekwisha anza shughuli, Benki Kuu inatumia namna ya kutembelea mabenki. Namna hii inahusisha wakaguzi wa Benki Kuu kutembelea kila benki kadiri ya viashiria ambavyo tunavitumia, na maafisa au wakaguzi wa Benki Kuu wanatembea katika benki zote katika utaratibu ambao tumejiwekea na kuchambua uendeshaji wa ile benki, mali zake na kila kitu ambacho kinahusiana na shughuli ya kibenki. Lakini namna ya pili ni ya Benki Kuu kupata taarifa. Benki Kuu katika kila siku na kila wakati inapata taarifa mbalimbali za kuhusiana na uendeshaji wa mabenki. Kwa kuna taarifa ambazo zinakuja kwa siku, zinakuja kila wiki, zinakuja kila mwezi, kila robo mwaka, kila nusu mwaka na kila mwaka. Kwa hiyo kila siku, kila mwezi tunajua kwamba ni uendeshaji wa mabenki, benki ipi imepata faida, benki ipi imepata hasara, benki ipi inakuwa, benki ipi haikui, na matatizo yote ambayo yanaonekana katika hiyo benki. Lakini vile vile tunafanya mawasiliano na benki kutokana na uchambuzi wote ambao nimeueleza, uchambuzi wa kutembelea benki, uchambuzi wa kutumia taarifa mbalimbali za kibenki. Basi Benki Kuu inakuwa na nafasi sasa ya kuweza kujua jinsi gani ya kuwasiliana au ya kuikabili benki husika. Lakini ili tuweze kutumia rasilimali watu na rasilimali nyingine ambazo tunazo vizuri, Benki Kuu imechukua mwongozo wa kufanya usimamizi wa benki kwa kutumia viashiria, tunaita risk based supervision. Kwa hiyo kutokana na viashiria mbalimbali ya benki husika, basi Benki Kuu nayo inaweka mwongozo wa jinsi gani ya kuisimamia ile benki kutokana na hivyo viashiria.
Haya, mpenzi Mtazamaji na mimi unafuatilia kipindi, na leo tunajikita tunazungumzia usimamizi wa sekta ya mabenki, na lengo kubwa ni kueleza tu kwamba tunaelekea miaka 50 ya benki hii, lakini baadaye nitakwenda kuzungumza naye ndugu yangu Augustine Hotai atuambie historia ya hizi benki katika mtiririko yake, imefanya nini, iko wapi na sasa iko wapi na nini matarajio. Lakini kabla sijakwenda kwake ndugu yangu basi, bado napenda kufahamu vitu fulani kutoka kwa mkurugenzi wa usimamizi wa mabenki, njia za usimamizi wa benki, njia zipi ambazo hasa unazitumia katika kuzisimamia hizi benki? Karibu.
Asante. Kama ambavyo nimezungumza kuhusu jinsi gani tunasimamia mabenki, sasa labda nizungumze kuhusu ufuatiliaji wetu wa shughuli hizi za mabenki.
Ndio. Ufuatiliaji
Kama nilivyosema, tunafanya ukaguzi, ukaguzi ambao unahusisha kutembelea benki husika. Ni kwa mfano, kama tukichukulia benki kama ni ya CRDB, basi wakaguzi wetu wanakwenda kule, watakagua ile benki kadiri ambavyo miongozo inawaruhusu. Sasa maeneo ambayo tutayaangalia kule yanahusika hasa na uhakiki wa mtaji, ubora wa mali za ile benki, uongozi wa benki husika, mapato kama ile benki inapata hasara au faida na kwa nini, na vile vile ukwasi, uwezo wa ile benki kuweza kuwahudumia wateja wake. Kama nilivyosema, shughuli ya kibenki ni kukusanya amana toka kwa watu, unaziweka, unaziwekeza katika rasilimali mbalimbali, lakini kitu cha msingi ni kwamba pale ambapo watu watahitaji kuja kuchukua hela zao, Bwana Kilala, unakwenda benki, unatakiwa uikute hela yako iko pale. Kwa hiyo tunaangalia vile vile ukwasi, uwezo wa ile benki kuweza kuwahudumia wateja wake. Na kama nilivyosema, ukaguzi wetu hauhusiki tu na